Naam, karibu mtazamaji, tukujuze mambo yanayozidi kufanyika ndani ya ulingo wa spoti. Timu ya taifa ya ndondi itakuwa makini kuandikisha matokeo mema kwenye mashindano ya Afrika awamu ya 12 mjini Rabat, Morocco kutoka tarehe 19 Agosti hadi tarehe 31 Agosti. Chini ya kocha Benjamin Musa, Hit Squad imeandaa mazoezi mapema katika ukumbi wa Kenya Police Depot eneo la Mathare. Mwanahabari wetu Peter Mwaura alipata fursa ya kushiriki mazoezi ya Hit Squad na kutuandalia makala haya.
Dafini ya mchezo wa ndondi nchini imekuwa ikididimia kila kuchao na kukosa hazina, lakini baada ya uchaguzi kuandaliwa tarehe 28 Juni na viongozi wapya kuteuliwa kuongoza shirikisho linalosimamia ndondi nchini BFK, kuna mwamko mpya.
Wakati wa siasa umepita. Wakati wa electioneering period, na wakati huo mambo ni mengi yanafanyika. So yote tulifika tarehe 28 mwezi wa 6 ndio tukafanya elections ambayo ilikuwa successful na ofisi mpya ikachaguliwa. So baada ya hapo mashindano ilikuwa ni kati ya officials, haikuwa inahusiana na wachezaji.
Timu ya taifa ya ndondi itakayowakilisha Kenya kwenye mashindano ya Afrika mjini Rabat, Morocco, iliandaa mazoezi mapema katika ukumbi wa Kenya Police Depot eneo la Mathare ili kunoa makali kabla ya mashindano kung'oa nanga tarehe 19 Agosti.
Camp so far, non-residential training camp imekuwa nzuri, vijana wako committed, wamejitolea kabisa. Coach wenzangu tu wako pamoja na sisi, tunasaidiana vizuri. So naweza kusema morale iko juu kwa training camp and we are really looking forward to hiyo michezo.
Timu ya ndondi imetoa mchango mkubwa wa nishani kwa Kenya kwenye awamu 11 za mashindano haya, na mabondia 13 watakaopata fursa ya kuwakilisha Kenya nchini Morocco watakuwa makini kuendeleza utawala wao barani Afrika.
Kuna mwangaza tena. Kuna chini ya uongozi wa Bwana Jamal Otieno tuko na matumaini makubwa sana kwamba boxing itakuwa vibrant tena kama ilivyokuwa pale awali, na wakati itakuwa vibrant vizuri na watu wanaweza kuiona, watu wengi watataka kuidentify nayo, na hiyo ndio itatujenga, itatuinua. Katika mipangilio ya ofisi hiyo mpya ambaye pia mimi nipo ndani, tunataka kutilia mkazo sana boxing kuanzia pale chini. Tunaita ndondi mashinani. Tuna watoto wa shule, that is from 9 years mpaka 14.
Mshindi wa nishani ya shaba kwenye mashindano ya Afrika awamu ya mwaka 2017 nchini Kongo, Shafi Bakari mwenye umri wa miaka 26 atapania kutamba na kuwahi dhahabu kwenye dimba hili baada ya kutamba kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola.
Na uongozi ambao uko sahihi, mambo yamebadilika makubwa sana, kwa sababu nilishakuwa katika camp ambazo za nyuma kabla ya hii, ni vitu tofauti tu vimetofautiana kati za nyuma na za sahihi. Na yule kiongozi ambaye sahihi amechukua huu uongozi ni mtu ambayo anakubali kupewa maoni na kusikiza mtu kitu gani na kufanyia ile swala kazi. Tuna matumaini ya kuweza kumake hiyo team kuweza kwenda kufanya vizuri, kwa sababu watu ambao tuko nao wana imani na sisi, hivyo viongozi wako mbele na pia makochi wenyewe vitu wanavyotufunza ni vitu wanakaa wakitufikiria ni kitu gani tunaweza enda kufanya huko ili tuweze kurudi na medali nyumbani.
Mshindi wa nishani ya shaba kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola mjini Gold Coast, Christine Ongare, anaamini kikosi kiko imara kutamba mjini Rabat. Wanabondia watano wa kike watawakilisha Kenya, huku upande wa wanaume ukiwakilishwa na wanabondia wanane.
Na venye tuna train na believe tuta perform poa, but pia ile kitu ninge humbly request Kenyans, mtoi wenyu ni wenyu ama mtoi wako ni wako. No matter ni kama umepeleka mtoi chuo akafail, ata remain kukuwa mtoi wako. Na pia wale unajua ni opponent, si miti unaenda kupigana nao. Kila mtu ameenda pale kuwin, hakuna mtu mwenye anakuwa ameenda kudu. So sisi tuna hopes na tuna believe tutashinda.
Maandalizi ya mashindano ya Afrika yanazidi kushika kasi huku shirikisho linalosimamia ndondi nchini BFK likiandaa kambi mapema. Peter Mwaura, KUTV Michezo.